Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh.
Mama Riedo.
Mwanangu. Mariedo mwanangu. Ni wewe?
Ndio mama.
Asante Mungu kwa kuniletea kipenzi changu jamani. Mzima kabisa. Asante sana Morgan. Mungu akubariki sana kwa hilo ulifanyia.
Usinishukuru mimi mama. Ishukuru nafsi yako ambayo inanichukia kila siku. Iambie nafsi yako asante kwa kunichukia. Kwa sababu inawezekana bila chuki yako mimi singesaidia Mariedo kumleta katika mikono yako leo. Lakini nikwambie tu mama, chunga sana ulimi wako. Ulimi wako ni kama farasi. Ukiuchunga vizuri na wenyewe utakuchunga. Ila ukiuachia ulimi wako utakuponza. Chunga sana ulimi wako.
Morgan. Morgan. Mama, Morgan yuko wapi?
Morgan ameshaondoka.
Morgan. Morgan.
Njoo Mariedo, njoo Mariedo. Ameshaondoka, achana naye. Achana naye mwanangu. Mzari umefika salama nyumbani, jambo kumshukuru Mungu.
Mama. Mama, Morgan ameondoka hata bila sijamwambia asante. Nataka nimwambie hata asante kwa mara ya mwisho. Mama, naombi mmoja, naomba unisaidie.
Habari gani tena hiyo?
Baadaye mdogo wangu akija, naomba nipeleke kwa Morgan nikamwambia asante.
Basi usijali mwanangu. Umesikia? Lakini uko salama kabisa, haujaumia popote.
Hmm?
Niambie mtu wangu.
Ah, mi salama. Mbona jana kwa vipi jana ulienda kuangalia mpira kweli?
Ah, mpira wa jana sijaenda kuangalia.
Sasa kwa nini kwenda kuangalia mpira? Eh? Kati wewe mwenyewe wasema kila siku bwana mimi Simba damu.
Kweli?
Eh.
Yaani mwanangu, jana bana mambo kibao kidogo busy busy, afu hivi. Sasa hivi unajua nina stress kuhusu mtoto na Ndeza.
Wewe na Ndeza ndo akuumiza kichwa wewe.
Kabisa.
Kwa sababu gani mpaka umwazane na Ndeza wewe? Kambi wa mwazana Ndeza wewe mtoto yule. Eh? Mtoto mwanafunzi yule.
Fahamu.
Mtoto mali ya serikali ile.
Fahamu yote.
Kwa nini nakuchanganya wewe mla sports hapo?
Ah, wewe unamuonaje na Ndeza kwa binafsi ukimwangalia na Ndeza? Unamuonaje?
Kiukweli mpaka leo nimekuvalia ile kanzu, sitaki kweli kutenda dhambi kwa sababu pale mtoto bado anasoma yule.
Soma sio tatizo. Ame vipi?
Sasa kusoma sio tatizo, nataka kumfanyaje yule? Maki wakazania hapo hapo, wataka kumfanyaje yule?
Maana nimpata kwa utaratibu unaona anzingatie. Sasa mimi nataka nimuoneshe ubabe kidogo. Unajua?
Ujo leo anshangaza. Au hiyo ya kuchanganya hiyo?
Show zangu ataziona. Hii si sigara tu.
Ya kuchanganya hiyo.
Hainichanganya hata kidogo.
Sikiliza, sio kama wala vile vitu ule mdundo wenyewe matumia kusema mdundo. Vijana sasa hivi mradi kupoteza mada wazee wakipita. Bwana twende tukale mdundo. Ushanielewa? Ule mdundo sisi tuwatumia, twautumia ule mdundo. Usione macho mekundu hapo kwa labda tuwakula mdundo, hapana. Yaani si mawazo yale.
Visiwani kuna midundo visiwani nazidi bara huko.
Sasa yule mtoto anataka kusoma. Kaka yake alikuwa mwanaharakati, sema kufanikiwa hata kusoma.
Morgan.
Morgan, kama yule angekuwa amefanikiwa kusoma, vijana hapa kijijini kweli wangepata kupefuka akili.
Sasa ndio wao mimi nakwambia kwamba Nandeza ni haina tabu. Nani Morgan mwenyewe mshikaji wangu tu sana Morgan. Morgan.
Sasa wewe utampoteza akili ule. Yule mwacha asome aje kukomboa hichi kijiji, wewe unataka kumfanyaje wewe?
Kuna hapa kijijini hapa kuna elimu hapa.
Eh?
Hamna elimu.
Uje unastabisha sana, unajua akili zako wewe kama yule kocha aliyopelekwa kipindi kile Segerea, aliyofanya balana yule Nando.
Sasa unaona katika upande wa Nandeza nini? Mbona unamtetea kimtindo fulani?
Kweli kama mimi kweli Mpemba yule Nandeza na yani kama angepita hapa hata kaka yake ingekuwa namjua mimi yule, lazima ningekuchongea. Na sio kuchonga, mimi ningekuwa napingwa hapa kwa sababu ile mali ya serikali.
Serikali msitu ule.
Mara hii. Eh?
Wewe unachagua kwa kipemba pemba unachanganya.
Kiukweli bora mimi ungeniambia labda mama fulani, lakini yule mwanafunzi ati.
Nafahamu ndio maana nakwambia mbona haina shida, si wauni tunajua jinsi gani kuishi nao watu kama sisi tunaweza wale. Wewe unajua kama unaogopa wewe unataka kwa kipemba pemba.
Sasa nikwambie kitu, mimi nakugeusia wewe utapishana na yule. Yaani wewe siku ambayo utaenda yule mwenzako aliyokaa muda mrefu, yule anatoka pale getini, afu wewe waenda kule.
Si hatuogopi jela. Jela mambo ya binadamu. Wamefungwa mitume bwana jela, unaogopa jela nini yani?
Hati
Yaani wewe huna roho wewe.
mie kweli lo nayo, lakini sio kwenda kule.
Huna roho. Ah.
Kule huko unaonekana kidali kule wafanywa hivi, wapakuliwa.
Ogo. Kule unaishi watu.
Wapakuliwa kule lakini.
Ah, kule mwenyewe tamaa zako ndio jela.
Alafu na wewe ujikute ujasiri kula hiyo kule kule.
Kwanza nimetoka nikishaingia jela tu anajua kabisa kaingia mtu mbaya. Jela, kaingia mtu mbaya, mtu mbaya. Nakaa leo kesho napaonya paa. Jela. Yeah, jela.
Nyampala ndio mwapojidanganya kula midundo.
Midundo. Yaani jela yenyewe inaitwa vistazi, naongea hadi na simu jela. Wewe unaweza kuongea simu jela?
Eh? Wewe huyo.
Ndio maana siogopi jela, ndio maana.
Mwatia na ile hivi hapa, mwaipigilia.
Ah, hiyo ya kizee mimi situmiagi, mimi natumia yangu mingi mdundo tu.
Wewe mdundo.
Yeah.
Angalia sasa kule, ukienda siku ya kwanza basi ndio utakuwa mdundo wa Nyampala.
Usinitishe sana mbali na utu. Nataka kwanza hivi bwana.
Nsikilize, likikupata lolote kwamba usije kuniomba ushauri, kwa sababu nishakwambia ushauri umelipinga ile swala.
Haya basi na ila na kasambaze hizo habari, maana najua ndio mbea kijijini hapa kusambaza habari.
Kwa swala hilo mimi sipingi.
Kasambaze hizo habari
Nakwambiaje kwa swala hilo? Kwa swala hilo. Yaani hata serikali mimi nakukandia wewe.
ila msomo wangu mimi uko pale pale pale. Na Ndeza lazima nimng'oe. Hilo.
Nakuonea huruma wewe.
Una jipya Mpemba wewe.
Nakuonea huruma uje kijana.
Una jipya wewe. Maneno yako ndio hayo hayo siku zote Mpemba.
Eh? Hii hapa unaenda unajua mahakamani.
Ah, potelea mbali, potelea mbali, potelea mbali.
Hii hapa miaka 30. 30.
Sikiliza Kinga, ujio wangu ulionileta hapa leo kwambia kitu hicho kimoja. Najua fika kama wewe na huyo mpuzi wako mwenzako Suzi ndio mlioshiriki kumwangamiza baba yangu. Tena ulivyokuwa mnyama simba aliyevaa ngozi ya kondoo, unadiriki kutembea hadi na mama yangu ikiwa wewe ni rafiki wa babangu. Sasa nakwambiaje leo, haijalishi unaniangalia kama mtoto, kama mwanamke, nakwambiaje, ama kijiji ama kijiji, la sivyo usipohama katika kijiji hichi nitakufanyia kitu ambacho wanakijiji wote hawataamini na watanichukia, tena hawataamini kama ni mimi nimefanya. Nadhani sitojali kama ni rafiki wa babangu ama la. Shetani mkubwa.
Nashukuru kwa ujio wako. Dada yako kwa sasa hivi niko kondeni. Siko gongoni kabisa.
Nimetawaliwa na ukame kaka. Shemeji yako kama unavyomuona. Nilipata taarifa kuwa anaumwa sana. Nikainuka na kuelekea huko kwa malaya wake alikokuwa. Nilipofika huko, hali niliyomkuta nayo, nilishindwa kabisa kumbeba na kumrejesha hapa nyumbani. Nawashukuru kina Kenzo wakambeba wakaniletea hapa. Na hali yake ndo kama hii unaiona. Si wa kuinuka, si wa kukaa. Hakuna kitu kingine chochote ambacho anakiweza zaidi ya kuangalia peke yake. Nisaidieni kaka, msiniache. Huyu ndo mume wangu na ndo msaada wangu mimi.
Dada, pole sana.
Pole sana dadangu. Dada, shemeji atapona tu shemeji. Na mimi dada nakuahidi sitokuacha dada. Tutasaidiana bega kwa bega. Pole shemeji.
Nakuomba kaka, msiniache.
Pole sana dadangu. Shemeji kweli. Dada, haya ni majaribu tu Mwenyezi Mungu kumtuma mja wake. Waja wote haya ni mapitio tu. Atapona shemeji. Anamtumikia Mwenyezi Mungu wake. Lakini dada usijali.
Inshallah.
Mimi nakuahidi dadangu nitakusaidia.
Sawa kaka, nashukuru.
Basi dadangu wala usijali. Sisi haya yote maisha. Ugua pole dadangu, wala usijali.
Asante.
Nandeza, msichana isumbua akili yangu. Vipi?
Hivi wewe ni kuku usioelewa?
Kwa nini?
Sikia nikwambie. Hivi ni mara ngapi mimi nakukaa na wewe nakukataa?
Nalifahamu hilo. Na sio muelewa, na naelewa sana, sema isipokuwa basi tulimefika kwako, ndio maana nashindwa kujizuia kwa.
Wewe sio muelewa? Sikia nikwambie. Usitake tukaharibiana malengo. Mimi nina malengo yangu. Mimi sitaki kuwa baamedi. Umenisikia eh?
Nafahamu kwamba elimu yako unataka kufika nao mbali, isipokuwa mimi nipo tayari hata kusimamia elimu yako, sitaki nikuharibie kwa sababu nakupenda. Tafadhali Nandeza.
Hauna dada wewe?
Dada ni nani?
Ehe. Sasa hayo mapenzi unayonipenda mimi, kamuonyeshe dada yako.
Mapenzi nakupenda wewe sio kama dada yangu, tofauti na dada yangu. Wewe nakupenda kutoka moyoni, undani kabisa nakupenda Nandeza.
Na sasa unataka kunipanda kichwani. Sikia nikwambie. Ukiendelea kunisumbua sumbua, ukiendelea kunisumbua sumbua, nitakupambanisha na mwanaume mwenzio nikuone kama kweli wewe ni kidume.
Kwa sio vizuri Nandeza, kwa ajili yako ufanye kwa nini ufanye jambo kama hilo? Una maana nakuhitaji Nandeza. Mimi sio kama vijana wengine unawaona. Nakuhitaji sana, nakupenda. Ndio maana
Hivi wewe umekosa wasichana hapa kijijini mpaka mimi?
wewe ndio chaguo langu makini.
Eti wewe ndio chaguo langu makini. Ha! Sikia nikwambie. Kama umekosa wasichana, yani kijiji hiki katafute kijiji kwako kingine, lakini sio kwa mimi Nandeza. Sikia nikwambie, kwanza wewe huna hadhi ya kuwa na mimi. Bangi na hata bangi unavuta wewe. Muda wote yaani unatoka moshi kama gari moshi.
Kwa ajili yako naweza nikaacha. Ni vitu vya kupita tu, ila kwa ajili yako ukinipenda naacha.
Kakushinda mama yako mzazi nitakuweza mimi. Tena ukiendelea kama nilivyokuambia mwanzo, na kupambanisha na mwanaume mwenzio, na nitamwambia kaka kila kitu, maana umezidi. Ni mara ngapi wewe nakukana lakini unielewi?
Usifanye hivyo Nandeza, usifanye hivyo. Nakuhitaji, usifanye hivyo. Kufanya hivyo utakuwa umeniharibia.
Kwa nini kila nikikwambia unikome hutaki kunielewa?
Tatizo moyo wangu, moyo wangu.
Sasa nakwambiaje unikome, uambie wa moyo wako ukome kunipenda mimi. Kwani hakuna wanawake wengine? Mbona unanisumbua mpaka umekuwa kero kwangu? Wewe ni mtu gani usielewa? Umekuwa ruba eh? Maana ruba akikung'ang'ania amekung'ang'ania kutoka mpaka na sabuni ya unga.
Nandeza.
Sikia nikwambie, sikutaki.
Mwanamke wa hivyo Nandeza. Mwanamke wa hivyo Nandeza.
Sikutaki.
Mwanamke wa hivyo, mbona unakuwa mkali sana Nandeza? Nisikilize kijana mwenzako, nakupenda Nandeza.
Umenifika hapa. Unajua umenifika hapa? Sasa endelea. Na nikitoka hapa, yani wewe lazima nikupambanishe wewe na mwanaume mwenzio, nikuone kama wewe kweli kidume kweli.
Sina raha hapa kabisa hapa kijijini. Najihisi vibaya. Najihisi vibaya sana.
Si uame, kwani umelazimishwa kuendelea kukaa hapa kijijini? Kuna mtu alokuforce kukaa hapa kijijini?
Nandeza, usifanye hivyo, nakupenda. Usifanye hivyo Nandeza. Wewe ni chaguo langu katika maisha yangu yote. Tafadhali.
Liona taibu alina mimi chongo lako katika maisha yangu yote. Wangapi umewadanganya unaambia hivyo hivyo?
Jidanganya mimi wewe ni mwanamsichana wa kwanza hapa kijijini kukutokea. Si yaani sikujihusisha na mapenzi yote zaidi yako.
Asijua habari zako wewe ni nani? Tena unikome, unasikia eh? Unikome, unikome kambi. Nilikuwa nakuheshimu kama kaka yangu. Sasa usitake nikuvue nguo.
Nikupe nini Nandeza?
Unipe nini nini? Umeambia mimi nina shida. Umeambia nina shida sana mimi.
Sijajua sio nikupe nini mradi mimi na tatizo gani? Kwa nini? Kwa nini Nandeza? Kwa nini? Kwa nini? Nandeza. Nimechoka kuvumilia maumivu. Sasa acha tuumie wote.
Usinifuate.
Wacha tuumie wote Nandeza. Na bado huwezi kunisumbua mimi. Mimi nakusumbuliwa na wewe.
Mdogo wangu. Sema Nandeza. Maana wewe ukishanihitaji ndio kunakuwa na jambo, mimi nakuwa sikuelewi.
Kaka, mimi kuna mtu ananisumbua. Maana sina hata amani siku hizi.
Nani sana kusumbua?
Kambi. Sijui unamfahamu?
Kambi. So kambi nani? Ule mjukuu wa Mzee Ngayoma?
Ndio huyo huyo.
Kambi Ngayoma?
Eh.
Anakusumbuaje? Anakukimbiza? Hebu niweke wazi kwanza, anakusumbua akiwa anakukimbiza au anakudai au anakupiga, anakurushia mawe, anafanya nini? Anafuga mbwa ule au mbwa wake anakusumbua, anakusumbua, anakung'ata?
Ananitaka.
Ah. Anakutakaje?
Anataka kimapenzi. Mimi kila nikimkataa yeye bado tu ananing'ang'aniza. Kila nikimkataa yeye hata anielewe. Mimi nikamwambia naenda kumwambia kaka.
Unajua mdogo wangu, watu wangejua uchungu naosikia mimi mtu akufanya chochote. Yaani kugusa yeye ni bora mtu aniguse mimi, bora nichezee mimi kukuchezea wewe. Ajui uchungu unaopata kwako. Kwa anataka kimapenzi. Unajua yule mzee wake alikuwa anaheshimiana sana na baba yangu na baba yetu. Umeelewa eh? Na ndio maana hata kuna picha mpaka tumehifadhi ya baba na mzee Ngayoma.
Mimi nimwambia wewe mbona kama kaka yangu lakini unakuwa na mambo ya ajabu.
Sasa basi haya mambo yanawapelekea tutagombana. Nitagombana kambi, nitagombana na Ngayoma mwenyewe. Kwa sababu hawezi kuchezea, wewe ni mdogo wangu mimi. Kwa nini kuletea ushenzi? Hivi hajui uchungu unaopata kuhusu wewe kweli? Hajui ndo dada yangu, ndo mama yangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Ananijua.
Hajui kama unasoma na mwanafunzi?
Nimemwambia yote, hamna hata kitu ambacho mimi sijamwambia.
Kwa nini akusumbue sasa? Anaona kuchukulia mwepesi mwepesi tu, anakuona wewe ni mwepesi tu na ambaye anaweza kuingia muda wote.
Yeye mwenyewe.
Mimi sipendi bwana, kama anachezea waendelee kuwachezea wao, lakini sio wewe. Wewe ni mdogo wangu, wewe kwangu ni kama mama. Ndio utegemea kila kitu. Narudia tena. Yaani mtu anakuchezea wewe, ni bora hajanichezea mwenyewe nitamsamehe kuliko kuchezea wewe. Ha? Hivi sasa kama mimi anatafuta kitu gani sana? Anatafuta nini mimi kambi? Kambi alikuja juzi hapa, nimpe sijui nini, sijui nimpe sijui dawa kwenda siku kwa ni miogo yake, sisi ndio alikuja juzi hapa kambi.
Ndio huyo huyo.
Au alikuja kuzugazuga, alikuwa anakutaka wewe, si ndio?
Sijui mwenyewe na mawazo yake finyu.
Alafu na wewe ukitoka shule kama hujaenda shambani, njoo moja kwa moja nyumbani. Nisikie sio unapita pita wapi, sio unaenda wapi, sio mimi kitu sitaki. Ukitoka shuleni wapi?
Nyumbani.
Njoo nyumbani. Hoja nyumbani, nenda shambani angalia mashamba. Achana nayo kwamba sasa tunasema ndio usiku kwa nani, simeenda kwa nani, simeenda kwa nani, achana nayo usiende. Baki hapa nyumbani. Narudia tena, utoka shule wapi?
Nyumbani.
Ukitoka shule njoo nyumbani. Kama huja nyumbani, labda unapita shambani kuangalia mashamba au nyumbani, usipite sehemu yoyote, au umekwenda kwa shangazi, kwa Mama Merina. Asikuletee upuuzi bwana. Sasa wewe hiyo kazi niachie mimi ndugu wangu. Mimi nitadili naye yule, nitamtafuta. Wewe niachie mimi. Na siku nikimpata,